E bwana, huku na kule, jamaa mmoja aliyeelemewa na maisha alienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ili iweze kumsaidia katika kazi zake, aweze kuingia ndani kwa mtu na kuiba bila kuonekana. Kilichomkuta jamaa huyu, alipewa dawa feki na mganga huyo. Yeye aliamini ni dawa za kweli, akazitumia na kwenda kuiba mchana wa mapema. Kilichomkuta siwezi kusimulia.
Anioni.
Puuza.
Mama.
Unajifanya tu kwamba kuona.
Dada, nisamehe dadangu. Nisamehe, sikia.
Ulikuwa unafanya nini?
Mimi nimeenda kwa mganga. Mganga kaniambiaje, chukua hii dawa utaonekana. Sasa nitaka niibe TV.
Hivi una kichaa?
Njaa zangu tu. Dada yangu nisamehe, dada yangu jamani.
Tokea.
Dada.
Jirani! Jirani!
Kuna nini jirani?
Fanya haraka, fanya haraka.
Kuna nini?
Kimbia!
Nakimbia jirani yangu bwana we.
Dada nisamehe.
Njoo muone huyu eti anaanga mchana, anataka kunibia.
Wewe niletee huku, mimi naenda kumpiga kavu kavu bila mate.
Twende twende. Fanya haraka.
Niletee huku. Niletee.
Oh, jamani.
Kwani mpuuzi huyu?
Njoo, njoo.
Eti anakuja kunibia mchana, mpuuzi.
Twende. Sasa sikiliza baba, leo unapigwa bila.
Ah, kuna bwana. Wewe mbona utumie mafuta?
Hakuna cha mafuta.
Bwana mafuta blaza.
Mimi nimeshakwambia leo unapigwa bila.
Ya Mungu mimi napita mimi hivi hivi najiona.
Twende.